Wakala wa Vipimo Tanzania WMA waadhimisha Siku ya Vipimo Duniani. Stella Kawa, mkurugenzi wa ufundi Wakala wa Vipimo, amewakumbusha wananchi kuhakikisha vipimo vyao vinakaguliwa na kuthibitishwa kuwa vina ubora katika upimaji wa bidhaa.
Leo tarehe 20 mwezi wa 5 kila mwaka, Shirika la Vipimo Duniani huwa ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea siku ya vipimo duniani, ambayo huwa wanatoa kauli mbiu mbalimbali. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kama inasisitiza umuhimu wa vipimo katika biashara za kimataifa. Ili ufanye biashara ya kimataifa vizuri, ni lazima uzingatie vipimo, kwa sababu katika biashara ni swala la kubadilishana mali na fedha. Ni lazima upime vizuri kile unachokiuza ili upate fedha kulingana na thamani ya kile ulichokiuza. Tunapozungumzia biashara ya kimataifa, unaweza kuona kwamba ni swala la juu sana, yani kama ni makampuni makubwa ama ni mashirika makubwa, lakini biashara ya kimataifa inaanzia kwa watu wadogo wadogo. Kwa mfano, kwa masuala ya kilimo, biashara ya kimataifa itaanzia kwa yule mkulima mdogo mdogo kule shambani, ambako ni lazima apime kwa usahihi mazao yake ambayo yamezalishwa kwa usahihi, ametumia mbolea kwa usahihi, ametumia eneo alilopanda mazao yake kwa usahihi, na yote hayo lazima azingatie vipimo. Tunapokwenda viwandani, ili kiwanda kizalishe kwa usahihi, ni lazima wazingatie vipimo sahihi toka wanapoanza kupima malighafi. Na ili malighafi, kwa mfano kwa mazao yanayotokana na kilimo, yafike pale kiwandani vizuri, ni lazima atumie njia mbalimbali za usafiri ikiwemo barabara. Kwa hiyo wakala wa vipimo tunaangalia pia mizani ambayo inatumika kupima magari barabarani ili kuweza kulinda barabara zetu na kuweza kurahisisha usafirishaji wa malighafi na finished products, bidhaa ambazo zimekwisha sindikwa.